Tuko eneo la Mikocheni, mtaa wa Msikitini, kwa ajili ya kuratibu na kuhakikisha usafi wa mazingira katika jiji la Dar es Salaam. Shughuli inayofanyika hapa ni kwamba tunatengeneza mfumo wetu wa maji taka pamoja na kurekebisha miundombinu kwa kuhakikisha tunaboresha mifumo iliyoko ili kujikinga na changamoto ambazo zinaweza zikasababishwa na mvua za El Nino ambazo zimetabiriwa kutokea kwa jiji lote la Dar es Salaam. Kwa hiyo DAWASA iko macho kwa ajili ya kuboresha miundombinu yake ili kuboresha pia usafi wa mazingira na afya kwa wakazi wote wa Dar es Salaam. Tunashauri kwa wakazi wa Dar es Salaam na wananchi kutumia mifumo hii bila kutupa taka ngumu ikiwemo taulo na vitu vingine. Pia kama kuna changamoto yoyote, tunatoa rai atoe taarifa kwenye dawati letu la huduma kwa wateja lililoko linalopatikana katika meza yetu iliyoko DAWASA Kisutu. Akishatoa taarifa, timu yetu tunaituma mara moja, inaenda kutatua changamoto hiyo kulingana na mteja alivyoripoti.
Changamoto ambayo inatukabidhi sisi mtaa wa Mikocheni ni kuwa maji machafu kweli yanazagaa. Kitu cha kwanza tunapata fungus. Maana watu fungus miguuni zinakuwa nyingi. Afu pia ile tu harufu chafu, huwezi kula chakula pale nje. Unalia ndani.
Sisi ambao tuna watoto ambao wadogo, unakuta kwanza mtoto anakuwa hana uhuru hata kucheza, isitoshe hata kama wakazi sisi wenye bodaboda hivi dai inakuwa kwanza kero inakuwa tena zaidi, unaweza ukaiosha pikipiki sasa hivi dakika 2 tena pia ikawa yeye imeshachafuka kwa sababu ya matope hivi kuzagaa nini. Kwa ni kero zinakuwa kama ni hivyo.
Toka mvua zimeanza mazingira nilikuwa nayaona ya maji mitaa hii ya huku, lakini mimi nimefurahi kuona utekelezaji huu wa DAWASCO kuzibua mifereji na naona maana naona maji sasa yanaenda vizuri na utekelezaji bado unaendelea. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwa kifupi. Nimefurahi maana sasa tunapita vizuri, mwanzo ilikuwa kupita kwake shida.